Akamshauri Yoshua akamwambia kwamba kitabu hiki kisiondoke katika nani kinywani mwako, uzitafakari njia zangu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 8:1-8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mungu mwenyewe alikuwa anamshauri Yoshua, na alikuwa anamshauri wakati ambapo ilikuwa Musa amekufa. Sasa ni yeye achukue wana wa Israeli awavukishe kwenye mto wa Yordani na awaingize kwenye ile nchi. Sasa ilikuwa ni inabidi amshauri ili aweze kufanikiwa kuenenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe kidogo nitangaze kitu moja nilikuwa nimekisahau hapa, ndio niendelee. Nilikuwa nimesahau kupeana programu ya ibada ya wiki ijayo. Wiki ijayo atakayeongoza ibada ni Mama Agnes, ndiye ataongoza ibada. Alafu atakayehubiri neno la asubuhi ni Mama Chaledi Pendo Kiringi. Bwana Yesu asifiwe. Atakayesoma matangazo ni Lilian Chesiwa. Ile ya tarehe 27 sijaweka atakayeongoza ibada, lakini atakayehubiri ibada ya kwanza ni Christine Kahindi, ile Jumapili tarehe 27. Baba, utanipatia programu zako. Utanipatia programu zako kihuduma sasa. Amina. Amen. Atakayeongoza, atakahubiri ile ibada ile ya tarehe 27 ni Christine Kahindi, ibada ya kwanza. Alafu matangazo ni Gladys Katana. Bwana Yesu asifiwe. Amina mama Gladys Katana. Amen. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Haya. Tunaona kwamba ili ya kwamba Musa nani Yoshua aweze kufanikisha ile safari kuingiza wana wa Israeli kwenye ile nchi ya ahadi, ilibidi Mungu anampa ushauri. Anamwambia kitabu hiki kisiondoke katika kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba yatafakari maneno yake mchana na usiku. Alafu hapo akamwelezea faida kwamba ndipo utakapofanikisha hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anampa ushauri. Idadi hii ya dunia hii leo, kuna watu wameharibikiwa na mambo kwa sababu walikosa mashauri. Kuna wengine wameharibikiwa na mambo kwa sababu walipata ushauri wakaupuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naongea kuhusu sababu ya mtu kupokea ushauri. Mungu anamshauri Yoshua ya kwamba ili uweze kufanikiwa kuingiza watu hawa, tafakari kitabu cha Torati, sheria za Mungu na maneno yake ya tafakari mchana na usiku. Anamwambia ndipo utaweza kufanikisha njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Na mashauri, kuna mashauri mabaya na mashauri mazuri. Mashauri mazuri huelekeza mtu katika njia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mashauri mazuri yanaelekeza mtu katika hatua njema, na mashauri mabovu yanafanya mtu anaingia kwenye mambo ambayo si mazuri. Sababu ya kupokea mashauri kama watu wa Mungu ni kwamba, sababu ya kwamba tunastahili kupokea mashauri ni kwamba ili tuweze kumiliki mambo yetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali Mungu anataka akuingize mahali fulani, ama anakuingiza kwenye mahali fulani, ama kwenye baraka. Alafu akikuingiza kwenye baraka, kwa sababu hauna ushauri, unajipata zile baraka za Mungu unazitumia vibaya. Kuna watu waliingia kwenye neema fulani ya Mungu, Mungu mwenyewe aliwaingiza kwenye baraka, baadaye wakatoka nje wakazitumia vibaya zile baraka. Kwa sababu gani? Ya kukosa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kupata ushauri na tunahitaji kuhitaji ushauri. Nikimaanisha hivyo ni kwamba kuna watu ambao huwa hawataki kushauriwa.
Na kuna watu ambao wanategemea akili zao. Sababu ya kwamba sisi tunahitaji ushauri kwamba sisi peke yetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona rais anachaguliwa mshauri wake, jua hata mzee wako na wewe bila mshauri hauwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu na mwanadamu, mimi na wewe ni mtu na ni kama kioo na kioo, tunatazamana, si ndio? Tunajuana. Kuna wewe vile unaona na kuna vile mimi naona kwako. Unapoona mtu anakushauri kitu, amekiona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jambo la kwanza ni kumwambia asante kwa kile ambacho umeniambia, alafu msikize akwambie na uchukulie hatua ushauri, iwapo utakuwa ni ushauri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri ulio mzuri ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni ushauri ulio mzuri. Na mshauri wa kwanza mzuri kwa Mkristo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye ushauri watu. Aliwahi mshauri Yusufu wakati ambapo ilikuwa Herode anapanga kwenda kumuua ule mtoto. Akamtokea Roho, malaika Mungu akamtokea akamwambia, usiende kwenye ile njia hii, nenda na njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama Roho wa Mungu anatufunulia kitu, kufunuliwa kitu ni sawa na kushauriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na kushauriwa. Kuna watu waliingia kwa ndoa kimakosa kwa sababu walipewa ushauri mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walichukua uamuzi wakifikiria ni wasawa, kumbe si wasawa kwa sababu ya ushauri ambao amepewa. Na kuna watu mpaka leo wanajutia kwa sababu wanajutia kwenye mambo ambayo waliingia hawezi kutoka, na waliingia kupitia kwa kushauriwa. Rafiki yako anaweza akakushauri. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri mzuri, lakini ndani akawa na dhamiria mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema pasipo mashauri taifa huangamia. Vile vile mwanadamu pasipo ushauri anapotea njia. Sababu ya mwanadamu aweze kupokea ushauri ni kwamba asiweze kupotea njia. Hata mtumishi wa Mungu anahitaji ushauri. Mtumishi ni roho, lakini bado ana mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji ushauri. Hata bishop anahitaji ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile mtumishi wa Mungu anahitaji ushauri anaotoa uwe ni ushauri ambao utapeleka mtu mahali pazuri. Kuna waumini wa Mungu mpaka leo wanajuta, maana walishauriwa, wanajuta kwa mambo ambayo yamewapata mabaya, maana walishauriwa na watumishi wa Mungu vibaya, wakayafanya akaenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu wanashauri mtu ushauri mbaya, mwingine anakufafanulia ndoto vibaya. Kama huwezi, useme huwezi kufafanua ndoto, anakuambia naijua, anakufafanulia makosa, baadaye unajipata umeharibikiwa na mambo. Yeye lake ashaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpaka leo wanajutia kwa sababu alishauriwa vibaya. Hivyo hata mtumishi wa Mungu, hata mhubiri, inabidi hata ushauri unaotoa utoe ushauri ambao utapeleka mtu katika njia ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata kweli? Kitabu cha Mithali 11:14. Kuna vijana wengi wameingia kwenye ndoa akiwa hana ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 14. Wameingia kwenye ndoa akiwa hawana ushauri. Nimekuwa nikisuluhisha kesi mbalimbali ambazo nimeangalia ni kwamba watu wanakosa ushauri. Laiti mtu angepata ushauri na kufuata ushauri, kuna mambo asingewahi kupata maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kupata ushauri na kufuata ushauri. Nataka unielewe hapo. Kupewa ushauri na kufuata ushauri, na kuna kupuuzia ushauri. Anayepuuzia mashauri mazuri, dunia humfunza. Bwana Yesu asifiwe. Dunia humfunza. Maana dunia haina haja eti Eti sijui uite, ni ukatae ushauri dunia ikufunze yenyewe bila hata shida yote. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 11:14, maandiko yanasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali wingi wa mashauri huja wokovu. Nenda 12 hiyo Mithali 15. 12:15. Kuna mwenye amepata? Au unaweza ukasoma.
Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Amen. Nataka nieleze kitu hapa. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Nataka nitafsiri neno la mtu anaitwa mpumbavu. Unajua maana ya mtu mpumbavu nani? Bwana asifiwe. Kuna mjinga na mpumbavu. Pengine hamjajua maana yake, sikizeni vizuri. Kuna mjinga na mpumbavu. Mjinga ni upi? Hamjui?
Asiyeelewa.
Amina. Mjinga ni upi?
Ni mtu ambaye hajui kitu na ukimwambia hataki kusikia.
Mjinga hajui kitu na akiambiwa hataki kusikia.
Asiyeelewa.
Asielewa. Nani mwingine atajaribu? Wanafunzi wa Grace of Healing Center. We Celestine, mbona naona mtanyosha mkono na wataji. Mjinga ni upi? Hujui. Mamangu pale. Najua mtanyosha mkono na wataja. Hebu nieleze mjinga ni mtu yupi?
Mwenye akiambiwa kitu haezi elewa.
Na wewe mami hapo pia na wewe. Ndivyo hivyo. Wangapi wanaunga mkono?
Jifanyia mambo ukimweleza maneno.
Baba hapo nyuma. Mtu mjinga ni mtu wako. Ni mtu yupi? Na hataki kuelewa. Nani hapa? Eunice, yule mwenye ako nyuma yako. Anza wewe Eunice, alafu tuende na yule mwenye ako nyuma yako. Anza na wewe Eunice. Mjinga ni upi? Akielezwa kitu ana?
Akielezwa kitu hataki kuelewa.
Na. Hataki kuelewa. Haya, nani hapa? Kuna Gladys, kuna huyu mami hapa nyuma anaangalia kando. Wewe nieleze mjinga ako? Hasikii. We? Na wewe?
Mjinga huwa hajui kitu lakini akiambiwa anafuata.
Pauli.
Yaani tuseme ni slow learner, ukimweleza kitu yaani si rahisi kushika.
Oh, nani Monica? Bwana nimesema mnyoshe mkono, mnyoshe mkono. Haya.
Yule akiambiwa haongei chochote na hajibu na yuangalia tu.
Amina, jipigieni makofi basi. Mjinga ni mtu ambaye hajui. First, hajui. Umenipata hapo? La kwanza hajui, lakini akiambiwa anasikiza. Akiambiwa anasikiza. Mpumbavu ndo huyu sasa. Hajui na akiambiwa hataki kujua. Ndio maandiko yanasema njia zake zimenyoka machoni pake mwenyewe. Maana yeye hata kujaribu kumrekebisha tafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema bali yeye mwenye hekima husikiliza mashauri. Jinga husikiza mashauri. Akasema oh, nilikuwa sijui nimejua. Lakini pumbavu najua. Kimwambia najua. Najua hii. Najua. Kila kitu anajua. Mwisho mpaka akwame ndo atajua. Bwana Yesu asifiwe. Mpumbavu mpaka mwisho akwame. Ukimshauri asikii. Mashauri hayasikizi, akoradi hata kama ni mamake wewe hapo, atakuleta juu wewe mama mzazi hapo aondoke mtoto aende zake. Mpumbavu hufunzwa na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni mithali za Sulemani, alikuwa anafundisha watu kwamba Mtu mpumbavu njia zake zimenyoka machoni kwake mwenyewe. Yeye anajua, yeye ndo anajua. Mpaka gonge mwamba kuu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe mfano wa watu ambao huwa wanalewa, walevi. Mlevi ukimhubiria injili aache pombe utafanya kazi ya bure. Lakini omba, umuombe Mungu apeane ripoti ya daktari amwambie. Bwana Yesu asifiwe. Walevi huwa pasta wao ni daktari. Umenipata hapo? Pasta wa mlevi ni daktari. Na ni daktari wakati gani? Wewe omba Mungu kusababishike jambo ambalo litamfikisha hospitali yule mlevi. Alafu akifika huko atakuwa daktari, baba, naona ukilewa tena utakufa. Huyo mlevi hata wahi onja pombe kutoka hiyo siku, hata iacha mara hiyo. Siku na mama Chia lady yule aliondoka hapa, bwanake aliacha pombe kwa sababu nilimwambia ngoja niombe hapa Mungu asababishe jambo bwanako aache ulevi. Alipata ajali pale Mbogolo pale mwenyewe tu alilewa, akachukua pikipiki akajipiga na chini. Kapelekwa kule Kilifi, akapelekwa ICU mpaka akawekwa mapaipo huko. Mama akanipigia simu, "Pastor, mimi bwanangu sijui nifanye nini we." Nikamwambia si uniambia niombe, shida iko wapi? Si nimeomba. Tulia. Akakata simu, baadaye akanipigia tena, "Pastor, hivi ukiangalia atapona kweli?" Nikamuuliza kwa nini, akaniambia amewekwa pipe mpaka kilo moja ameenda amemwacha. Nikamwambia subiri, atainuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si aliinuka? Na alipoinuka macho ikawa imeharibika mpaka hawezi, amepelekwa kwenye daktari wa macho. Nikamwambia nakuja huko, nikachukua gari huko nikaenda Kilifi, ameingizwa kwenye chumba anatibiwa macho maana imeharibika. Nikaenda nikamsubiri kwa mlango hapo, nikasikia na masikio yangu anaambia daktari, ukilewa tena mwisho wa siku zako utakufa. Akamaliza kutibiwa, akawa nataka atolewe nje, nikaingia ndani kwa mchukua na kile kigari kaenda. Moyoni nasema ulevi kwisha, hutawahi tena. Kampeleka juu huko mpaka leo halewi tena. Bwana asifiwe. Maana watu hawa njia zao huwa ni nzuri machoni pao. Sasa maombi ni nini? Daktari. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kama bwana wako ni mlevi, nitatupa bomu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi anasema niombe ile ombi? Chunga. Mumeniruhusu niombe? Nitafunga na sitakwambia wewe. Na vile nikifunga hata huwa mjui. Nitafunga utajua nimefunga wewe. Utafanya kushangaa nimelipuka. Bwana Yesu asifiwe. Letee jina la bwanako baadaye. Si umesema niombe? Letee jina la bwanako baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Takuwa namkomboa. Maandiko yanasema pasipo mashauri taifa huanguka. Taifa ni serikali. Serikali isipopata mashauri mazuri inaanguka. Vile vile mwanadamu asipopata mashauri mazuri mambo yanamharibikia. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 15:22. Mithali 15:22. Pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa mashauri huthibitika. Pasipo mashauri makusudi hubatilika. Makusudi ni kitu ambacho kimekusudiwa kwa maisha yako. Venye maandiko yanasema makusudi ni kitu ambacho kimekusudiwa juu ya maisha yako na Mungu. Sasa kumbe hata zile baraka za Mungu ambazo zimekusudiwa tuzipate, tusipopata ushauri inabadilika, na usipofuata ushauri inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Usipofuata ushauri kuna vitu vinabadilika. Kuna watu mpaka leo wamebadilikiwa na mambo kwa sababu walikosa kufuata ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na idea kwamba mimi nitaenda jeshi, lakini baadaye alipoanza kushauriwa, akashauriwa, akapata mashauri mengine, leo si jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Si wako mpaka leo. Kuna watu walikuwa na mipango fulani mpaka akaiongea, akashauriwa, akaambiwa naona ufanye hivi, ufanye hivi, akapuuzia ule ushauri, akafuata ule wake, akafanya, akakwama. Mpaka leo amebaki amekwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipuuzia ushauri. Si wote watakao kuambia ushauri mbaya.
Na wengine watakuelezea ushauri mzuri, na kila ushauri upime na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ushauri upime na neno la Mungu ndio ujue ni wa kweli ama ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo 15 Mithali mstari wa 26 nasema, mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezayo ni safi. Kama nilivyotangulia, kama mashauri, hata sisi watumishi wa Mungu inastahili shauri ambalo namshauri mtu umpatie ushauri ambao ni mzuri. Na neno hili nahubiri, najua litasaidia mtu hapa na yule ako kule YouTube naye akiangalia itamsaidia. Unashauri mtu ushauri ambao ni wasawa, maana kwa kila shauri utaenda kulitolea hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto wako ukiwa na mshauri, mshauri vizuri. Hata rafiki yako ukiwa na mshauri, mshauri ushauri ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa Bwana alipanga, lazima uingie kwa ndoa. Lakini unaweza ingia kwa ndoa pasipo ushauri, ukatolewa nje ya ndoa. Kuna watu ndoa zilivunjika kwa sababu hakumshika bwanake na mpango wa kando, lakini walikosana na mambo fulani akatoka kwa ndoa. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unaolewa na unaoa mtu ambaye amelelewa kwao na wewe umelelewa kwenu. Kile kimeunganisha pamoja ni I love you, I love you too. Nataka nikuoe, niko tayari unioe. Hicho ndio kimewasimamia. Lakini asili ya tabia yake na yako hakuna anayejua hapo. Wengine wanasema zile kuta zake huzijui mpaka aje azifungue ndio uzijue vizuri kwa nyumba. Bwana asifiwe. Pasipo ushauri, vile utakavyoweza kuishi na huyu mtu anakuchosha mara hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Inafikia mahali unamuelewa bwanako kama kumbe huyu mtu alikuwa uko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali unaelewa bwanako kama huyu mtu kumbe alikuwa uko hivi. Lakini pale mwanzo hukujua. Sasa usipopata ushauri unaweza kushindwa kuishi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo ushauri unaweza kuchokana na mtu hata kwa huduma hapa. Roho wa Mungu asingenipatia ushauri ningechoka na wewe. Maana kila mmoja hapa ana anga yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa ana anga yake hapa. Kila mmoja ana hali zake. Mkristo lakini una hali zako, si ni kweli? Una hali zako, si tabia unazo. Muulize mwenzako, si unazo tabia? Unazo. Hata pasa sina sijua. Kuna hali zako ambazo nakuelewa nazo kama mtumishi wa Mungu. Pasipo Roho wa Mungu kunishauri nachokana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile usipopata ushauri hata Mkristo mwenzako unashindwa kumbeba. Bwana asifiwe. Si kuna mtu amechoka na Mkristo mwenzake hapo? Kuna mtu amechoka na mwenzake hapa hapa. Bwana asifiwe. Usipopata ushauri unachoka na Mkristo mwenzako. Kiambiwa tuvae dera moja na yeye unasema navaa dera rangi yangu. Maana inahitaji ushauri kuweza kubebana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walianza huduma na wakaachilia njiani pasipo ushauri, kaachana naye. Kuna watu walisema nimeitwa na Mungu, mimi nipatieni kazi nifanye huduma, nipatieni huduma nifanye, akapewa pasipo ushauri. Akakorofisha wamama wote wakatoka wakaenda makanisa mengine wote. Bwana asifiwe. Kuna watu walisema nipatie uchaledi, mimi ninafaa uchaledi, akaambiwa chukua. Wamama walikosana, walipigana na wamama. Kuna wamama wachungaji walipigana na wamama wa kanisa. Bwana asifiwe. Inahitaji ushauri ndio uweze kubebana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wamama wengine walikosana na babake vyao. Baba vyao akalewa akamrusha kombora la neno, naye hana ushauri akamregeshea. Sikusiki mimi, sikuolewa nifanye hivi. Akamrushia. Pasipo mashauri unaweza ukajibu mtu akakutupa laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaishi na laana mpaka leo. Pasipo ushauri kuna majibu utajibu ambayo hustahili uyajibu. Unastahili unyamaze, lakini kwa sababu hauna ushauri ukajibu, kaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaolewa na mtu ambaye humjui na yeye hakujui. Na ule ukweli huwa Hamko sawa nyote. Bwana asifiwe. Hakuna mwenye ako perfect hata mmoja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kijana, ndugu atakayekuoa, kuanzia wewe na yule mwenzako, hakuna mwenye ako perfect hapo. Sasa la kufanya ni nini? Ni upate ushauri ili umtengeneze mwenzako aingiliane vile wewe unavyotaka na vile yeye naye uweze kuingiliana na wewe vile anavyotaka yeye, ndio muishi vizuri. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ukienda Warumi uwe kama Mrumi, ndio uingiliane na wao wanavyotaka wao, kaa kama Mrumi. Lakini umeolewa na bado una itikadi za kule kwenu nyumbani kule, utapacharazwa makofi hapo mara hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Naponya mtu hapo. Kama unajua mdomo ni mrefu, ukitupa uwezi, lazima numfikie. Lakini kwa sababu ndoa ni kitu cha kuheshimiwa, ni heshima. Utakapoanza kuona mambo sio, fata ushauri. Vijana wa siku hizi hawataki kufata wamama watu wazima, wakashauriwa wanaingia kwa ndoa, mara teke ashatolewa nje. Sijui nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Naponya kijana hapa. Nimeona heshima mimi, nimetunza ujana wangu, mamangu ni shahidi yule. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na ujana wa kujichanganya. Nilikuwa napiga mahesabu kabla. Na hii inasaidia mtu, kijana, mama, mzee, hata kihuduma. Kabla ufanye kitu, anza kuwa na ushauri kwanza. Ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Si eti I love you, nikikuona hata nasinzia. Hilo tu peke yake linakuacha unapenda, unaenda bila kuchunguza huyu ndugu yukoje, bila kuuliza ushauri huyu bwana akoje. Unapata kuna wengine unamwambia nakupenda na unampenda, unaenda, kumbe yule bwana ni wale ambao wanalala kwa nyumba bibi ukatafute. Unabidi upate ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Nagonga mtu. Wengi mnajuta kwa sababu mlipuzia ushauri. Ulishauriwa ukasema anajua mimi yule mfulana ni mzuri, hata namfuata, nikaenda. Ukaenda. Mama anasema haya ni sawa. Kwa mama unapitia mambo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Mama watu wanaona kijana, kijana hataki kujua. Maana msichana hataki kujua, maana amekujua na kijana ametaki ni vizuri. Vaa koti na tai, amekuja hapo vizuri. I love you. Wengine vijana wengine ni wa maajabu, anachukua shilingi 500 anaenda na change 50-50. Zinakuwa bunda la noti. Anaomba shilingi 20, anatoa bunda zima na hesabu. Msichana wa watu wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata haulizi ushauri. Twende. Ushauri, usipopata ushauri, dunia inakushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unaweza ukayafanya ukafikiria ni mazuri. Na uzuri, ushauri unaweza kupata kwa mtu yote. Hata mtoto mdogo anaweza akakushauri kitu anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si mvi, ushauri unatokana kwa mtu yeyote, maana mwanadamu ni kioo na kioo. Heri mtu anayekushauri kitu hata kama ni cha uchungu anakuambia, kuliko anayenyamaza. Akuache ukosekewe, tuseme nilijua mimi. Nilikuwa namwangalia tu. Amewezwa sasa. Bwana asifiwe. Afadhali ugongwe kabisa lakini upone vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha hata siko pale kumaliza, lakini nakusomea maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanikiwa na mambo, kuwa mtu wa kuuliza uliza ushauri mara kadhaa kabla ufanye kitu. Mara kadhaa baadaye unauliza Mungu. Kama Mkristo, weka egemeo lako kwanza kwa Roho Mtakatifu kwanza, alafu ndio uulize ushauri kwa watu na kwa watumishi wa Mungu wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hata unayemfuata kumuuliza ushauri, Roho awe ashatangulia kupata information ya kwamba Bwana nitangulie niende kwa huyu mtu. Na kama hataki, atakupokonya nguvu ya kwenda kwa huyo mtu, nawe hautaenda kuuliza ushauri huko. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu 27. Si somo ndefu, fupi tu. Ushauri.
Sababu ya kuweza kupokea mashauri. 27 mstari wa pili. Hesabu 27 mstari wa pili na kuendelea. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu wa makutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu hufutwa katika jamaa zake, kwa sababu alikuwa hana wana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zetu baba yetu, ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti za Selofehadi wamenena lililo haki. Nataka niachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story ya wasichana ambao walizaliwa wasichana watupu na baba yao hakuzaa mvulana na alikuwa na mali. Sasa wale ndugu zake baba yao wakaona mwanamke hana urithi hapo, wakafuta majina yao. Walipofuta majina yao, hao wasichana wakasema, kwa nini basi tufanywe hivi? Eti kwa sababu hatukuzaliwa mwanamume ndio tusipate urithi. Wakaona wamfuate mtumishi wa Mungu, wakaulize ushauri. Walipoenda kumuuliza mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu naye akamuuliza Bwana, akamwambia Bwana, neno hili je, li namna gani? Mungu akamjibu mtumishi wake akamwambia kwamba hao wana wa Selofehadi. Acha nikupatie mfano ya mtu mmoja ambaye alikuwa na msichana ambaye yule msichana hana mama, mamake alifariki, akawa anamlea yule msichana, na yeye ni mama mzazi ana watoto, lakini ana msichana ambaye mamake hayupo duniani, akawa anamlea yule mama. Akawa anamtesa yule msichana, akamtesa yule msichana, akamtesa yule msichana, akamtesa yule msichana, mpaka mwisho yule msichana akajiona si kitu, kaenda akajimaliza. Alipojimaliza huyu mama akaona pia ni afadhali mzigo umepungua, pata mambo yake. Na ni Mkristo, na kupatia kitu ambacho ninakijua, sitaki nitaje. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuteseka huyo mama, magonjwa hayaeleweki, magonjwa hayaeleweki, anagonjeka, anatibiwa, na akitibiwa hapa inatoka huku, akitibiwa huku inatoka kwa moyo. Akaenda mpaka akafikia mahali akaenda kwa nabii wa Mungu, akamuuliza, akamwambia nabii wa Mungu, mimi nina shida, nateseka na magonjwa hivi na hivi. Yule nabii wa Mungu akamwambia, wacha nimtafutie Mungu, nimuulize Mungu hapa tu. Mtumishi wa Mungu akaomba, akaletewa yule mtoto ambaye alikuwa akimlea, anatokwa na machozi ya damu. Mtumishi wa Mungu akafungua macho akamwambia, naona mtoto ambaye mamake alikuwa amekufa, ulikuwa ukimlea, hiyo roho yake ndio inakutesa wewe. Ulimfanyia nini huyu mtoto? Mama wa watu alianguka chini na kulia hapo. Alianguka chini akaanza kulia hapo. Akaambiwa na mtumishi wa Mungu, ongea. Kile kitendo ambacho alichukua hatua cha kumfanyia yule mtoto pasipo mashauri mazuri, uchungu wa ile roho kawa inatesa anga ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimelelewa na mama wa kambo sehemu fulani ya maisha yangu. Mamangu ni shahidi. Aliwahi nifanyia mabaya sana, na kuna mengine yanateseka ni kwa sababu ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba unaona vile unahitaji ushauri kabla ufanyie kitu mtu, unahitaji ushauri. Kuna anga zingine si wachawi, ni roho ya mtu unaigonga mahali, unaitesa pasipo hatia, alafu sasa ikiumia inatesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Si tunahitaji kutubu hapa? Tunahitaji kutubu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna wengi mwafanyia mambo si mazuri pasipo kuuliza ushauri. Hivyo unaona ushauri ni muhimu kwa mtu zaidi. Babangu hapa ameshuhudia akasema, wakati alipokuwa na kazi ulikuwa ukisaidia watu. Baadaye ulipofutwa na wewe, hawa watu wakaja wakakutumia pesa.
Usingewasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekushauri ya kwamba msaidie huyu mtu, ulimtii. Kuna watu hapa wasikii ushauri wa watu mpaka wa roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie mwenzako, mwambie ni wewe. Wa watu mpaka wa roho wa Mungu. Roho wa Mungu anakushauri nenda ukatoe ile gari kule kanisani. Anasema hii nikatoe gari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata afadhali ungetoa ungefungua mengi. Kuna mtu nilipatia mfano, kuna mtu alianguka kwa shimo. Alianguka kwa shimo refu akiwa anakimbizwa, akaingia kwa shimo.
Chini kuna chatu.
Chini kuna chatu. Akashika mzizi. Mzizi atakapokatika. Chatu kule chini naye bado amengojea, amesikia sauti ya mtu haja, amefungua mdomo, mtu haji. Anaangalia. Mtu naye ameshika mzizi, amekanyaga hapo. Ghafla mzizi ukaanza kutoa sauti. Hapo hapo sasa chatu kule chini, mzizi atakapokatika, juu hata haoni. Hapo hapo akasikia sauti inamshauri, inamwambia achilia nikusaidie. Sasa ni nini?
Kiachilia kutamezwa na chatu.
Niachilie. Hapo ukiachilia unaenda wapi? Ule ukweli. Bwana asifiwe. Hapo ukiachilia unaenda wapi? Si unaenda huko chini. Na mshauri anamwambia achilia nikusaidie. Kasikiza mara ya kwanza, mara ya pili, mzizi unaendelea kukatika hapo. Akaona hata afadhali niachilie. Akaachilia. Chatu naye kule chini kumbe amejikusanya ndio aruka. Sasa unajua kama anaruka chatu inabidi akiruka inabidi mdomo afunge. Kafunga mdomo akaruka, alimpiga na hapa huyo mtu akamtoa huko nje. Jamaa ghafla alijipata huko nje. Anashangaa niko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu sikiza yule mshauri anayekwambia. Kuna vitu unashauriwa vifanye, ni funguo yako ya maisha yako imefika. Unaambiwa fanya hivi, unaanza kupuuzia, nitafanya nini? Haya basi, unajifikiria we mpaka unapuuzia. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni wewe hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unapuuzia, kumbe ni funguo imefika ya mbingu, anataka ufanye, afungue maisha yako, lakini unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kupokea mashauri ni kwamba tuweze kuishi maisha ya utauwa na kufanya mambo yetu kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea vifungu vya watu ambao waliweza kushauriwa. Andika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 7 mpaka wa 13. Alafu Mwanzo hii ya Kutoka hii tutaisoma. Alafu Mwanzo 18, 18 mpaka 25. Hii ya Kutoka tutaisoma. Kutoka 32 mstari wa 7 mpaka wa 13. Haya, acha nisome. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Wamepotoka upesi kuiacha njia ile njia niliyowaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu. Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Tatuende kidogo hapo. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri na kwa uweza kuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu ili amewatoa? Nitarejelea. Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani Na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwapia kwa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni nimesema nisome. Kuna wakati wana wa Israeli walimkosea Mungu, wakatengeneza ndama wakaiabudu. Mungu akakasirika, akasema, akamwambia Musa, niache sasa. Haya yalikuwa ni mashauriano ya Musa na Mungu. Mungu anamwambia Musa ya kwamba niache watu hawa, nimeona watu hawa wana shingo ngumu. Sasa wacha hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, alafu nitakufanya wewe kuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje hapo? Yule director kule kazini kwenu unafanya aje na wewe ni kibarua yule wa chini, si ndio? Aje akwambie, kijana ama mama, nataka niwafukuze hao watu alafu wewe nikuweke manager. Ungesemaje? Eh? Ungesema? Tusiseme kwa sababu tuna neno la Mungu hapa. Eh? Director aje akwambie, nataka niwafukuze hao watu alafu wewe nikuweke manager. Nasema si mnasikia? Si mnaona? Hivi ndivyo Mungu alimwambia Musa, watu hawa wamejifanya kichwa ngumu sana. Wacha hasira zangu ziwake juu yao niwaangamize hapa jangwani, alafu nitakufanya wewe kuwa mtu mkubwa. Musa akamwambia, la hasha, usiwaangamize. Kumbuka uliwatoa kwa mkono wako wenye nguvu kule Misri. Na ukiwatoa, je, wa Misri watasemaje? Si watasema haya aliwatoa kule aje waangamize jangwani? Gairi. Musa anamshauri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alishauriwa na mtumishi wake, mbona wewe usikize ushauri? Bwana Yesu asifiwe. Anashauriwa, anaambiwa la sivyo, gairi bwana wangu. Kumbuka ukiwatoa hawa, ukiwaangamiza hapa, wale jamaa watanungunika, watasema ndo huyu aliwatoa hapa na fujo zote, kumbe alikuwa anakuwa kule. Mungu akaona Musa ameongea point. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi hii nafasi hii hutokea watu kazini, akasema, akaambiwa na supervisor, wewe unaje nimfute huyo jamaa alafu nikuweke wewe pale kwa mashine. Na ukasema kweli mfute. Kuna watu washafuta watu kazini hapa, akawekwa yeye hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ongea iko hapa. Supervisor anakuambia hata nimtoe huyu. Na wewe unasema mtoe. Na ulimuingiza wewe hapo kazini, mrudishe huyo mtu. Bwana asifiwe. Kama hutawezi kuweza kumrudisha, funga na kuomba apate kazi kule aliko. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo watu wako hii chance. Haya mambo tumeyasoma hapa yako. Watu hufanyiwa hivyo. Musa akasema hapana. Hapa ndipo naona roho ya kiongozi. Roho ya kiongozi. Badala anaambiwa waue hao watu na wewe nitabaki. Maana Musa alikuwa kiongozi, akasema hapana. Hapana. Usiwaangamize. Kiongozi mzuri. A good pastor. Yesu akasema mtumishi mzuri ni yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya nani? Kondoo. Kiongozi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Akoradi yake haribike, lakini afight kusaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unafaitia mtu ili kumuweka mahali pazuri. Hakuna kitu kizuri kama kufanyia mtu kitu kizuri. Hilo jambo ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kuna watu historia zao, maisha yao imekuwa ya tabu kwa sababu maneno wanaonenwa na watu ni ya laana tu, lawama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa unamjua yule mzee Kiringi, sasa wapi? Achana naye yule mtu. Kila mmoja akiulizwa Kiringi, sasa achana na yule mtu. Sasa utaishi na baraka kweli? Nimetoa tu mfano nielewe vinafundisha. Bwana asifiwe. Lakini akiambiwa unamjua yule mama fulani, yule mama ni mzuri.
Hana maneno na watu.
Ana maneno na watu, anasaidia watu. Kiambiwa mjua mama fulani yule, anasengenya hata. Kienda kule mwingine anasengenya. Haya maneno yanajenga anga. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata vizuri? Musa akasema hapana. Sasa sababu ya sisi ambayo tunahitaji kupata ushauri, kama Musa alimshauri Mungu, anamwambia hapana, Sikufichi, sitaki niseme lakini mmenilazimisha niseme. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua wanafunga na kuomba. Kuna maombi wanaomba ndio wanasema mara zingine wasitaki nikae mahali kwenye mkoa hapa, maana nikianza kuomba nikianza kule kuugua kwa ajili yenu mtaona matatizo matupu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi wanaomba. Nakaa kana kwamba nimekaa na Mungu hapa, naambia Mungu, sasa huyu usipomfanyia itakuwaje hili jambo? Huwa namuhoji maswali Mungu. Bwana asifiwe. Kuna siku fichi nakwambia kile kitu anakifanya. Huwa namuhoji maswali Mungu. Naambia Mungu, sasa kama hutamfanyia huyu, hutamfanyia huyu, yule mlokole aseme nini? Huwa namuhoji Mungu maswali hivi. Nikifikia hapo unaenda pata kazi mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo ni maombi ya mtu ambaye anatoa kutoka ndani, amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio ilikuwa kwa Musa. Sasa ukiwaangamiza itakuwaje? Lakini hapa panaongea kuhusu walikuwa wanashauriana. Wanashauriana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye Mwanzo 18:18 mpaka 25, hapo unapata Ibrahimu naye anashauriana na Mungu. Mungu ametaka kuangamiza Sodoma na Gomora. Wacha niangamize. Musa nani Ibrahimu akaanza kumwambia Mungu, sasa ukipata watu namba fulani utaangamiza, namba fulani wenye haki utaangamiza pamoja na wale wasio haki. Anamshauri, wanashauriana. Bwana Yesu asifiwe. Wanashauriana. Je, ukipata watu 20 wazuri alafu na watu 10 wabaya utaangamiza pamoja na wasio haki? Mwishowe Bwana akasema hapana. Ibrahimu alienda na Mungu pole pole mpaka akaokoa watu huko. Bwana Yesu asifiwe. Si ushasoma hapo? Mpaka akasaidia mtu kule, ndugu yake kule, akamtoa kule. Hii ndio nasema ushauri ni mzuri. Kupata ushauri ni mzuri. Unaweza ukaokoa mtu kwa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uingie kwenye jambo lolote lile, uliza ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Uliza ushauri. Wote waliofanikiwa waliuliza ushauri. Wengi waliofanikiwa walifuata mashauri. Kuna mahali Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mkiwasikiliza manabii mtaishi, lakini mkiwaacha. Na kitambo kwenye Biblia wafalme walikuwa wanauliza ushauri kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanauliza ushauri kwa manabii, wanaenda kwa mtu wa Mungu anamuuliza tufanyeje hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Kunao umuhimu wa mtu. Maandiko kwenye kitabu cha Kutoka 18:26, maandiko yanasema ilifikia mahali wana wa Israeli wakawa yale mambo magumu walikuwa hawayafanyi wenyewe. Zile siku za Musa walikuwa wanaenda namuuliza Musa ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako vile walivyo leo kwa sababu walipuuzia ushauri. Lakini la kushangaza, mwanadamu anashangaa. Akienda akipewa ushauri wa daktari ya kwamba hizi dawa usitumie hivi na hivi na hivi, anazifuata vizuri. Ako radhi za pasta, ushauri wa pasta asiufanye, lakini wa daktari anaufuata vizuri. Bwana asifiwe. Si wako watu wako hivyo? Anasikiza daktari kuliko ushauri ule wa manabii wa Mungu. Simama na miguu yako. Kuna mahali umeweza kubarikiwa na Mungu. Kama kuna kitu kilikoseka katika maishani mwako, pengine hakuwa na ushauri, kwanza leo anza kutafuta ushauri. Ushauri unasaidia. Usikae kimya. Kuna watu wengine ni wakimya, wasiri vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona mtu msiri? Mtu msiri huumia, afadhali anayeongea. Bwana Yesu asifiwe. Msiri ni heri uulize ushauri kuliko